Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Kwa inshallah sahihi tutaanza kuongea kuhusu masala yanayohusu jamii yetu, yani tunavyoishi na baadhi ya makosa fulani fulani ambayo huwa yanatokea na Uislamu pia unajihusisha na makosa hayo, ima kwa kutoelewa ama kwa kuelewa na kutojali. Jambo ambalo tulizungumzia leo hili ni janga la kiulimwengu kabisa, na ambalo ni swala limeharamishwa na ni miongoni mwa madhambi makubwa zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kamari, na sahihi ndio biashara kubwa imenoga ulimwengu mzima na hasa hasa Kenya. Allah alipoanza kuharamisha kamari alianza kuharamisha pamoja na pombe hivi, lakini sasa kisha akaunganisha uharamu wake na hata ushirikina. Akasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, innamal khamru, bila shaka pombe na ulevi, wal maisir na kamari, wal ansab na kuabudiwa asiyekuwa Allah, wal azlam na kupiga ramli. Vyote hivyo Allah akavikusanya akasema rijsun min amali shaitan, ni uchafu na ni kati ya kazi au matendo ya kishetani. Fajtanibuhu la'alakum tuflihun. Allah akasema ili Muislamu afaulu basi ni lazima ajiepushe na ajitenge na vitu vyote hivyo, kumaanisha kuwa miongoni mwa sababu na pingamizi za Muislamu kutofaulu mbele ya Allah ni akijihusisha na moja kati ya mambo haya: pombe, kamari, ibada ya asiyekuwa Allah na ramli. Vyote hivi ni vitu ambavyo vinachukuliwa kuwa ni madhambi makubwa zaidi mbele ya Allah. Inama yuridu shaitanu, hakika yuwataka shetani, an yuqi'a bainakum, kuwatieni katika uadui, aladawa katika uadui, walbaghdhaa na pia katika chuki, fil khamri kupitia nini? Pombe, walmaisir na kupitia kamari, wayasuddakum an dhikrillahi, na pia awazuie na kumtaja Allah, wa ani salati, na pia kuswali. Fahal antum muntahun, Allah anauliza, je, mumekomeka na mmekatazika kuhusu mambo hayo? Ndugu zangu Waislamu, zamani tukiwa bado wadogo sisi tulikuwa tukiona kuwa hata serikali ya Kenya ilikuwa imeharamisha masala ya kamari. Nadhani sitakuwa nimekosea mkiwa mnakumbuka zile kamari ambazo zilikuwa zikichezwa kwa karata. Jamaa wanaenda sokoni pale kidogo, wanaweka pale rafli twani kitu cha kujishikilia, alafu wanaweka pale karata, wanasema kwa haya kila mtu aweke hapo pesa apate, wanasema pata potea. Basi vitu hivyo vilikuwa ni haramu na watu walikuwa wakifuatwa na polisi wakipatikana na kamatwa, na kwa sababu ya kuonekana walikuwa kila mali ya watu kwa haramu, na ni kweli. Lakini sasa utapata kuwa mambo hayo sahihi yamehalalishwa kiserikali kiasi cha kuwa yanafanyika kwenye ma TV, kwenye radio na hata kwenye vyombo vya daula, yani ya serikali, na imekuwa sana biashara kubwa kila sehemu ukienda. Mpaka saa hii hata mabango yameanza kuwekwa. Ukienda feri saa hii kuna bango kubwa kabisa limewekwa la nini? La kamari, wenyewe wanasema kubeti. Hasa haya ni mambo ambayo ndugu zangu Waislamu ni makosa makubwa sana kwa Muislamu kujihusisha. Lakini kabla sijaanza kutaja hadithi nyingi ambazo zimeharamisha masala haya, labda tujiulize kuwa kamari ni nini, ili mtu asije akachanganya kile ambacho si kamari na kamari ambayo tunaizungumzia. Kamari maana yake tunapoizungumzia kisheria, huwa kullu almughalabati ni kila aina ya mashindano au mapambano, allati ambayo yakunu iwadhun min at-tarafaini, kisha inakuwa kila anayeshiriki lazima atoe chochote, yani kitu ambacho kimewekwa kuwa utatoa kitu fulani ama utakatwa kitu fulani, kisha baadaye unaingia katika mashindano hayo. Sawa sawa, iwe ni kama zamani walikuwa wakicheza madrafu haya na ludo na mambo ya bao na nini, na hata inawezekana ikawa ni mambo tu ya kimaneno, labda tuongea, lakini kabla hujaongea tu kitu fulani, ada fulani, kisha baadaye ndio ongee, na pia ongee kama kujibu maswali ama fanyeni kitendo fulani kama mashindano kukimbia ama ni mpira. Kisha baadaye wa huwa kullu ma la yakhlu al-la'ib fihi min ribhin au khasara. Na pia ni ikiwa hivyo basi inakuwa maana yake ni kuwa mwisho wake matokeo ni kuwa lazima utaangukia mambo mawili, ima ufaidike uitwe mshindi kisha upate na uzoe mali ya wenzako, kwa sababu si yako. Umetoa shilingi 10 unaambiwa kuwa utazoa nini?
Shilingi 10,000 ama 100,000 ama nini, ambayo yote hiyo ni pesa wenzako na hawajaridhika, uchukue hizo pesa. Au hasara. Kama la sivyo ukiingia utatoka na hasara. Hakuna kutepuka kati haya mambo mawili. Hasa wanaita faida, lakini si faida, ni kula mali ya wenzako haramu. Kwa sababu hakuna mtu ambaye huwa anaingia kwenye kamari kisha anaingia na nia kuwa mimi naingia ili niliwe. Kila mtu anaingia kwa sababu gani? Ili ale. Lakini hajiulizi kuwa unaenda kula nini. Angepata jawabu angejua kuwa anaenda kula mali ya mwenzake kwa haramu. Yule ambaye unaona kuwa ameingia, yeye pia yuko na nia kama ya kuwa anataka nini? Ale. Wewe pia unataka kula, yeye pia anataka kula. Sasa nani ataliwa? Hadi hakuna mtu anaingia kwa nia kuwa niliwe. Kwa hiyo ina maana kuwa hapo utapata kuwa ni vipi Waislamu bila kuelewa wanajiingiza katika mambo ambayo kwa hakika ni haramu kubwa sana. Kwa sababu ukika nia unataka kula mwenzako. Hasa ikiwa tumeishi katika ulimwengu wa kulana, kuwa tu wewe una nia tu ule mwenzako, ule mwenzako. Sasa wewe pia ukiliwa mbona unasikia vibaya? Hasa mambo haya ndugu zangu Waislamu ni mambo ambayo yanasikitisha sana. Ni kwa sababu sasa hivi utapata kijana na simu yake ameweka shilingi 10 anabeti. Anaweka shilingi 50 anabeti. Kisha anangojea nini? Eti nifanikiwe. Alafu akishapasi akipata 3,000 ama 5 ama sijui 8 ama 10 anasema leo nina bahati. Bahati gani? Yote ni haramu. Hasa masikitiko ni kwamba mambo haya yanafanyika mpaka hata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaweza kupata anakuja hapa lakini ni jamaa kubeti. Yeye mwenyewe anajua kuwa mimi nategesha inshallah, tena anasema inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, na naomba Mwenyezi Mungu pia kwenye hata tarawih na hata kwenye nini tahajjud na pia hata kwenye qiyamul layl, yani usiku kwenye kunut, ya kuwa inshallah Mwenyezi Mungu ajalie nifanikiwe. Ale wenzake. Hasa wewe ukiwa unaomba Allah akusaidie kule wenzako itakuwa ni masala gani hayo? Na ndio zipi hizo ambazo unaziomba? Allah anasema wala taakulu amwalakum bainakum bil batili, msile mali ya wenzenyu ikawa mmechanganya mali kisha mkawa mnakula mali ya wenzenyu bil batil, kimakosa kabisa na katika hali isiyofaa. Hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema man qala li sahibihi, atakayesema kumwambia ndugu yake Muislamu, ta'al uqamiruka, njoo tucheze kamari, fali yatasaddaq, mtu huyo basi ajue kwa mfanya makosa makubwa ambayo kafara yake na ili asamehewe ni atoe sadaka. Ina maana kuwa hiyo pesa ambayo umekula toa, regeshe wenzao wenyewe. Ama la sivyo ni kwa nini? Toa sadaka ili iwe haujakula mali ya mtu kwa haramu. Chukua yako iliyobakia ambayo si yako, peana, toa sadaka, lakini ni kuwa usile kabisa kitu kama hicho. Na hapa ni kabla haujakula. Anaomba mwenzako kuwa njoo tucheze kamari, tayari nitakiwa utoe sadaka. Je, ukishamkula? Sasa anasema mtunzi mwenye kushirahisha hadithi hii anasema fa idha kana mujarradul qawl yujibu al-kafara, ikiwa kule tu kumwambia mwenzako kabla mjacheza kwa njoo tucheze, tayari hapa inatakiwa utoe kafara kwa utoe sadaka kwa kufanya kosa kwa kumwambia hivyo. Fama dhannuka bil fi'li, sasa itakuwaje kwa yule atakayeingia kabisa kwa hayo mashindano ambayo ni haramu na kisha baadaye ale mali ya wenzake kisha aanze kushangilia kuwa leo nimeshinda. Hasa umeshinda kitu gani? Kwa umeshinda kwa kula wenzako, na ile hali sisi tunajua kuwa hakuna mtu anayekubali kuwa ni halali kula mali ya mwenzako. Kwa nini? Kwa haramu. Tunapozungumzia kuhusu masala kamari, ndugu zangu Waislamu, nadhani hakuna mtu asielewa, hasa kwa watu ambao wanafuatilia na maisha ya kisasa na vile watu wanajihusisha na mambo hayo. Kwanza kabisa wenyewe wanajiita kuna Sport Pesa. Nadhani haya majina ni maarufu sana. Sport Pesa, sijui kuna ingine Loto, sijui kuna kwachua, sijui nini. Ana majina kuvutia vutia ili uingie, kisha wanaanza kujiona kuwa mtu ameshika bango eti leo nimefaulu milioni 1, mwingine sijui laki ngapi, sijui milioni 10, sijui. Hasa ukiona hivyo mtu anaingiwa na ile hamu ya kuwa mimi pia ningekuwa mimi, sababu jamaa ashaupancha. Hasa unasema kwa mwenzako ashafanikiwa, lakini kwa mali ya haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa yeyote ambaye mali yake ni haramu, basi mtu huyo haitikiwi dua yake. Na pia mwili wowote ambao umekuwa na umekuzwa kwa mali ya haramu, basi moto ndio una haki zaidi na mwili huo, wala si pepo. Ukienda katika masala ya simu utapata kwa kuna message tunatuma katika mambo ya radio na TV, tuma message unapata shilingi 10 au shilingi 50. Kisha baadaye kwa nyota ambao mmeshiriki labda ni watu karibu milioni 2 au milioni ngapi, kisha mtu mmoja ama wawili wanachukuliwa, wanapewa 100,000 moja. Zingine zote zinabaki na nani? Na ule mhusika wa hayo mashindano. Sasa yeye ndo anafaidika zaidi, na kisha matokeo nini? Ni kuwa anafaidisha Safaricom, na zaidi yake ni kuwa pia siku hizi nasikia wanatozwa taxi.
Ushuru, na serikali pia inakula hapo nani. Alafu wengi na maskini zaidi wale ambao wanaathirika ni wale maskini maskini. Mtu labda mfanya kibarua ya mjengo, yeye badala ya kwenda kununua unga na angalau mchicha ale nyumbani, yeye anasema kuwa anajaribu bahati. Hasa bahati gani? Ambapo utapata kuwa mwishowe anaangukia nini? Ni kuwa hata pesa ambayo alikuwa amechangachaka anataka kumlipia mtoto fees, anasema kuwa wacha niweke hapa katika kubeti, naweza nikapata hata nikajenga nyumba. Hii shida katika naongea zimeshaenda zote. Bali na kuwa watu wengine hata wanachukua pesa, mathalan kuna wakati mwingine watu tuwe chama, basi yule chairman yule amepewa pesa aweke hizo pesa na kubeti nazo, ghafla bin washaliwa. Mkija ukaambia pesa ziko wapi, jamaa ashiki simu. Amekuwa ni mteja kwa sababu anajua kwa nini alikuwa ameingia, angalia wacha ni beti nipate faida, alafu hao jamaa ndio watalisha pesa zao, mimi nisha nini, nishafaidika. Akiingia ndo amezama hivyo, aniambie mtu huyo. Hiyo sasa ndio Allah akasema kuwa al-adawa wal-baghdha inaingia katika njia hiyo. Maana sisi inakuwa ni wadui na ni uhasama mkubwa kwa sababu ya njia hizi. Na ukweli uliopo ni kuwa wanaoingia katika mchezo huo wengi ni wale ambao wanapata hasara kuliko wachache ambao wanapata faida. Na kisha hiyo faida ni ile Allah alisema, alipoulizwa Allah alisema kuwa wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu pombe na kamari. Qul fihima ithmun kabirun, kwanza waeleze ya kuwa kuna madhambi mengi sana hapo ndani, wa manafiu linas, lakini kweli kuna manufaa machache kwa baadhi ya watu. Hasa hawa wanaofaidika ni watu, kwanza yule mwenye mashindano ndio mwenye faida kwa sababu ni biashara kwake, alafu pili mtu mmoja ama wawili. Tena mara nyingi hao hao wenye mashindano huwa wamepanga dili na hao jamaa ambao nini wanaenda kushinda kwa njoo, alafu tukuoneshe kwa umeshinda, kumbe ni jamaa wana mpango wao. Sababu hakuna mtu eti pesa zishaingia kwake tena zitoe tu hivi bure bure, na hali ya kuwa yeye ndio anastaki hizo pesa. Hata atachukua mtu marafiki yake ama labda mtu ambaye anajuana ama sijui vipi, ana wakati mwingine huwa ni vitu tu, njoo nikupe kama 5,000 alafu ujitangaze kuwa nini umeshinda, at least ni kwa nini ili ulimwengu uendelee kwa nini kuleta pesa. Tunapata kuwa ni njia ambazo kwa ukiona unasikitika. Masala ya kamari, labda kwa wale ambao hawajaelewa vizuri hizi mechi, mathalan ukiingia katika mechi za mpira ama mashindano, huwa mtu anatoa pesa fulani, wanasema ya kuregister, kisha baadaye unaingia. Baadaye hizo pesa ndio zinakusanywa, alafu ndio zitapewa mshindi ama nunua kikombe. Tayari hiyo nini? Ni kamari. Kwa jumla mashindano yote ambayo ukiingia lazima utoe kitu, kisha baadaye sasa mwishowe hivyo ambavyo mmevitoa ndio vinachangwa, alafu atapewa mshindi, tena apewi vyote, anapewa baadhi na vingine vinabakia kwa wale ambao ndio husika. Basi hiyo ndio maana ya kamari. Kwa hiyo utapata kuwa ndugu zangu Waislamu, ikiwa wewe umejua kuwa pombe ni haramu, jua kuwa pombe iliharamishwa pamoja na kamari. Na ikiwa unajua ya kuwa kuabudu masanamu na mizimu na kuwa kupiga ramli ni haramu, basi jua kuwa vitu vyote hivyo vimekusanywa pamoja na nini? Na ramli na kupiga kamari, na vikawa ni haramu vyote kwa pamoja. Sasa labda tueleze kuhusu madhara yake kidini kama alivyoeleza Allah kwa hii aya. Madhara ya kamari ya kidini ni madhara yapi? Kisha baadaye tutamalizia kwa kusoma hadithi chache hapa ambazo sitaki nasheleshe zinazoharamisha hizo kamari. Kwanza kabisa, kamari ni katika madhambi makubwa, min akbari kabair, na Allah aliita kamari kuwa ni uchafu. Kisha Allah akaunganisha kamari pamoja na ushirikina, kana kwamba ni vitu vinakaribiana kabisa. Labda unaweza ukashangaa kuwa kwa nini Allah akaweka pamoja kamari, kwanza pombe, kisha kamari, kisha ushirikina ndani. Ni kwa sababu ukiangalia asili ya historia ya kamari, zamani zilikuwa zikichezwa wapi? Kwenye mabaa, si hivyo? Siku hizi ndio zimeingia hapa kwenye nini? Kwenye ma TV na kwenye maredio, na hata utapata wapi? Lakini asili ya vitu hivi vilikuwa vikichezwa wapi? Mahala za pombe, ulevi. Na kisha kwa sababu ulevi unasababisha fujo na wadui na uhasama, pia kamari hali ni hiyo hiyo, vinafuatana hivyo. Lakini sasa mara nyingi, na hili ni jambo ambalo wanaocheza wanajua ama wasijue, lakini wengine wanaoingia kwenye kamari huwa hawaingii tu kwa kubeti, bali huwa wanaingia na kisha wakishaondoka hapo wanaenda wapi? Ugangani. Ya kuwa bwana, nimekuja naomba unifanyie dawa ili pia na nifanye nifaulu bwana, kwa sababu kila siku mimi na beti lakini sifanikiwi bwana. Sasa hebu na hivi karibuni mtaona kwa hao jamaa Wameanza kusema babangu ya kuwa pia yeye ana dawa ya kufanya mtu akibeti afaulu, sababu ana dawa ya sijui nini ya nini ya nini, mtu ambaye ana shida sijui kesi, sijui kama hajagundua kuwa pia kuna kama hao, utaanza kuona ameweka kwenye bango kesi, mtu aliyepotea, kubeti pia, kutaka kufaulu tena kwao. Ni hivyo, sababu hao ndio kazi yao. Maana yake at least ni kuwa nini, uende huku umeliwa kwa kubeti na huku pia unaliwa kwa nani? Kwa mganga. Kote kote naliwa. Ndio maisha kulana hivyo, sababu umeenda kula utaliwa. Kisha Allah akasema kuwa ni miongoni mwa matendo ya kishetani. Alafu mwisho kabisa hala Allah akasema jambo ambalo mwenye kuzingatia anaogopa kabisa jambo hili. Akasema fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kwa hivyo Allah akafungamanisha kufaulu na kule kuacha vitu hivi. Kinyume chake mafuhumu mukhalafa manake ni kuwa mtu akiwa hataki kufaulu mbele Allah basi ajihusishe na mambo hayo. Manake ni kuwa hata laumu yeyote, kwa sababu aliambiwa kwa ili ufaulu wachana na mambo haya. Kisha ukaambiwa kuwa haya ni mambo ambayo yanakutoa katika kumtaja Allah na pia katika nini? Katika swala. Kwa hivyo Allah akasema komekeni kabisa mambo hayo. Lakini sasa ndugu zangu Waislamu, kwa hakika ni mambo ambayo yanasababisha uadui na uhasama mkubwa sana. Mbali na uadui ambao unasababishwa kwa yule aliyeliwa pesa zake, anabakia na chuki na uchungu moyoni. Lakini pia mara nyingi hizo pesa huwa zinaleta uadui ndani ya familia. Sababu baba yeye ana bana bana pesa, kisa na maana anaenda kubeti. Wewe pia umeweka pesa, wewe ni baba pale, pesa zinaibiwa na mama. Kwa sababu gani? Tena beti kisiri. Mara ghafla mtoto pia ameingia kwenye kubeti, pia baadhi ni wizi wizi pale. Na pia maanza mpango mpango pale ili at least pia apate pesa ya kubeti. Kwa hiyo inakuwa pale ni masala ya kutoaminiana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi ukiona kuwa na beti huwa hawasikizani kwa tubeti, huwa kila mtu ana mpango wake kisirisiri tu. Wachache sana ndio wanajitangaza ya kuwa baba na mama na mtoto wameketi pamoja, nasema kwa sasa tuingie kwenye kubeti sasa, kila mtu abeti. Utapata kuwa hapana, kila mtu ni chini chini kwa chini chini. Pesa zinaenda wapi? Hasemi. Zinaenda wapi? Hasemi. Kumbe yeye ameingia katika nini? Mchezo wa kubeti. Mwishowe uadui katika boma, katika familia, unapata kuwa inakuwa ni balaa juu ya balaa. Unaelewa? Kwa hiyo utapata kuwa ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo haifai kabisa. Lakini sasa ni miongoni mwa mambo yanayosababisha mtu kufilisika kwa haraka. Yaani mtu anafilisika bila kujitambua. Kwa sababu najua mimi hamjui, si lazima mtu awe ni mraibu wa nini, wa dawa za cocaine ama labda nini heroin ndio mwite kuwa huyu mtu amekuwa ni mraibu, bali pia kamari ni uraibu. Yaani tunaambiwa na Waswahili kuwa haramu ni tamu. Haramu ni tamu. Maana kitu ambacho cha haramu kwanza huwa anakuonyesha tu kwa ulimi hivi kidogo. Umeingia unapewa kama 500 ama 1000 ama 5000 hivi kwa umeshinda. Na kwambia sasa utaenda kukopa. Na zile zimewekwa kwenye akiba pia utaenda kuzichukua. Useme ah, kumbe ni kweli watu wanakula, basi utaingia mzima mzima. Na nitakamatwa mzima mzima. Ni msijua watu vile walikuwa kilio kwenye sokoni huko. Mama amepewa fees aenda alipie mtoto shuleni, akipiga pale basi anaweka pale. Kiangalia hivi ni kweli. Alafu ile style ambayo ilikuwa inafanyika sokoni inafanyika wapi? Kwenye TV. Jamaa amekusanya hapo, nadhania kuwa ni washirika, kumbe wote ni group moja. Anaweka na kula. Ukiona hivi ah, jamaa amekula. Huyu pia anaweka na kula. Ah, amekula. Mama weka bana. Unajaribu kwanza shilingi 500. Unakula pia. Ah, ukiona hivi unatoa safi nzima. Jamaa amepewa 10,000 alipe, anaweka pale. Akiwekwa tu hivi, fu. Napata machozi, mtu mzima anaanza kulia. Lakini sasa unalilia nani? Na hali ya kuwa umejileta mwenyewe. Kisha kabla hapo ulikuwa umekatazwa kuwa wachana na vitu hivyo. Allah amekwambia kuachana navyo. Vitasababisha uhasama, hasa mama anashindwa kurudi nyumbani. Baba anatoka kazini, mwisho wa mwezi ametoa mshahara, amepewa mashallah, arudi nyumbani, kodi hajalipa, stima hajalipa, fiza hajalipa, madeni hajalipa. Akipita pale anaambiwa kwa nini? Cheza ufanikiwe. Akiangalia kweli jamaa anakula. Kumbe wale wanaokula ni wenyewe kwa wenyewe. Hasa kwa nini hatuchukui picha ya kwa zamani haya mambo yalikuwa yakifanyika mtaani, tukiona kuwa jamaa wanafanya mpango, wanajusanya pale, kumbe ni wenyewe kwa wenyewe. Mimi nadhania kuwa kwenye TV mbadilika. Bado mambo ni yale kwa yale. Isipokuwa tu yanafanyika yani mbali na sisi ndio hatujui. Lakini ukweli ni kuwa wanaokula, mimi najua asilimia kubwa ni wenyewe kwa wenyewe. Sasa kiasi ya kuwa wewe unasema kwa pia niingie. Wale ambao wanakula mamilioni, malaki ni watu wanajuana. Wewe labda unaweza ukapewa kitu kama 5,000 ama 10,000, vitu kama hivyo. At least ni ionekane kwa nini Pia mtaa wenu kuna mtu ashayefanikiwa. Lakini eti uchukue milioni ya mtu na huyo mtu mwenyewe anatafuta hiyo milioni hiyo, alafu akupe tu hivyo hivyo eti kwa sababu umetoa shilingi 10 yako ama shilingi 50. Haya ni mambo ambayo ndugu zangu, hata kama ni wewe mwenyewe eti waambiwe kuwa chukua pesa watu wengi kisa wewe una uwezo kuwaregeshea ama usiwaregeshee, nani ataregesha? Kuna mtu ataregesha? Na wewe ni Muislamu, je, yule ambaye si Muislamu ataregesha vipi? Na hizo pesa anazitafuta yeye. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni njia moja kati ya njia za kudhulumiana. Lakini sasa shida ni kuwa mtu mwenyewe amekubali kudhulumiwa, lakini kwa nia ya kudhulumu mwenzake. Kisha akishadhulumika anaona kuwa nini, itakuwaje bwana, haya mambo bwana hafai bwana, sasa serikali inafanyaje bwana, haya mambo ambapo wewe mwenyewe umejiingiza. Kwa ndugu zangu Waislamu, nimeona kuwa haya mambo angalau tuyazungumzie, na ni kwa sababu yanafanyika, na sasa imekuwa baadhi ya Waislamu pia keti kwenye vikao vyao wanaanza kupigana story kama kuhimizana, ah, unajua fulani pia ameshinda bwana, umesikia? Sasa anatia wenzake morali ya kuwa ah, kumbe haya mambo huwa ni kweli. Hey, bwana, hata kuna rafiki yangu huko kazini pia alishinda bwana. Sasa hiyo maana yake nini ukisema? Maana yake ni kuwa unafanyia wenzako dawa waingie katika kamari pia. Wewe ukishashinda pia unajitangaza, ah, jamani, anaruka hivi itamshinda. Sasa wewe umeshinda nini? Wewe jua kuwa umekula mali ya watu, kwa sababu hiyo ambayo umeshinda si mali yako wala si mali yule ambaye amekupa, ni mali ya wenzako. Kwa utapata kuwa haya ni mambo ambayo kwa hakika ukiangalia kwenye vyombo vya habari, kwenye TV, kwenye nini, unasikitika sana. Lakini ukweli haya mambo si Kenya peke yake. Lakini sasa hii kama kuna vitu biashara kubwa inaingizia watu pesa Kenya ni hii. Sahihi. Imekuwa ni biashara kubwa sana kiasi ya kuwa hakuna chombo chochote cha habari isipokuwa kinafanya biashara hii. Safaricom ndio number 1 kwa kufaidika. Mwaka huu walipotangaza faida yao watu walishangaa, wenyewe wanajisifu, lakini asilimia kubwa wanasema wenyewe ni kwa imetokana na haya mambo ya kamari haya, kwa sababu kile kituma wanakata mgao wao Safaricom, mbali na kuwa hao wenyewe pia wana nini, wana kamari yao kando. Alafu sasa yale mashirika ya nini ya kamari vile yamejaa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi nawapa tahadhari ya kuwa haya ni mambo ambayo ni haramu, tena haramu mbaya zaidi, na hiyo pesa ni haramu kiasi ya kuwa hauwezi kabisa ukafanikiwa na pesa kama hizo, na hata utapata, lakini ujue kuwa umepata pesa ya haramu. Sisi Ramadhani ni hii, na tunaambiwa kuwa ni miongoni mwa miezi ambayo kwa hakika tukiomba tunasamehewa na tukiomba tunaitikiwa, na Allah anakuwa ni mwenye kuitikia dua ya mwenye kufunga. Lakini Mtume anasema kuwa ikiwa utakuwa unakula haramu, basi ujue kuwa hata ukiomba huitikiwi. Hadithi ambayo inajulikana sana, Mtume anasema kuwa mtu alikuwa safarini, basi ikawa ana shida, vumbi miguuni, vumbi kwenye kichwa, kisha akawa anainua mikono akiomba ya Rabbi ya Rabbi. Mtume akasema kuwa mat'amu haramun, lakini ikawa chakula chake ni haramu, wa malbasu haramun, na mavazi yake ni haramu, wa mashrabu haramun, vinywaji ni haramu, wa ghudhiya bil haram, na pia amelelewa katika mali ya haramu. Sasa Mtume akasema fa anna yustajaba lahu, mtu kama huyo ni vipi ataitikiwa dua yake? Maana hawezi kabisa kuitikia dua yake. Sasa wewe utakula hiyo mali, kisha itakuwa sasa wewe umejamisha, yani imekuwa sasa wewe foundation yako na rasilimali yako ni mali ya haramu. Hata ukijenga ghorofa, matatizo ambayo atakupata maishani itakuwa maana yake hauna kimbilio, kwa sababu ukimkimbilia Allah ili Allah kusaidia, ukiomba inakuwa mtindo ni ule ule ya kuwa mali yako ni haramu, kuanzia kwenye makazi yako, kuanzia kwa mavazi, kuanzia kwa vyakula na familia yako nzima, ya kuwa umewalia na mali hiyo ya haramu. Hasa unatarajia kuwa mbeleni utafanikiwa vipi? Na Allah amesema ili ufanikiwe ni vitu hivi uviache. Nadhani ujumbe umefika, na sitaki nirefushe sana kwa sababu hadithi hata nikisoma nyingi mtu akishasikia hadithi moja ama aya moja amtosha. Lakini kwa jumla tunajionea wenyewe vipi watu hupata hasara na lakini wengine wanashangilia kuwa ni faida wanapata. Kwa inshallah tunaomba ujumbe huu tufikishe kwa wenzetu na tueleze kuwa hakika jambo hili ni sawa kabisa Muislamu aepukane nalo, si Ramadhani peke yake bali siku zote. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.